Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni ukweli usiopingika kuwa katika kipindi cha miaka 56 ya uhuru wa nchi yetu tumepata mafanikio makubwa. Tumepata mafanikio makubwa sana. Nafahamu wapo watu ambao wakisikia kauli hiyo huwa wanaumia, lakini huo ndio ukweli. Nchi yetu imepiga hatua kubwa za maendeleo tangu kupata uhuru. Naomba nitoe mifano michache. Wakati tunapata uhuru, baada ya takriban miaka 76 ya kikoloni, nchi yetu ilikuwa na mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 33,600. Kati ya hizo ni kilomita 1,360 tu ndizo zilikuwa za lami. Leo mtandao wa barabara tunao una kilomita 122,500, ambapo kilomita 80,000 ziko chini ya TAMISEMI na zinahudumiwa na TARURA, kilomita 36 ziko chini ya TANROADS na kilomita 6,500 ziko chini ya hifadhi ya wanyama za taifa TANAPA. Aidha, kati ya mtandao huo wa barabara kilomita 12,679.55 ni za lami na kilomita 2,480 zinaendelea kujengwa kwa lami na zina makandarasi, na kilomita 7,087 ziko kwenye hatua mbalimbali za maandalizi nayo kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha lami. Madaraja ambayo yalishakamilika tangu tupate uhuru, madaraja makubwa makubwa ni zaidi ya madaraja 17. Ukiachia mbali ujenzi wa barabara, wakati tunapata uhuru nchi yetu ilikuwa na vituo vya kutolea huduma za afya 1,095. Leo tuna vituo vya kutolea afya zikiwepo na hospitali kubwa kubwa zaidi ya 7,293. Wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule za msingi 3,100. Hivi sasa zipo shule 17,379. Shule za sekondari zilikuwa 41. Hivi sasa ziko 4,817. Na tulikuwa na chuo kikuu kimoja, lakini leo vipo vyuo vikuu 48. Madaktari waliosajiliwa walikuwa 403, ambapo kati yao Watanganyika walikuwa 12 tu. Leo tuna madaktari waliosajiliwa 9,343. Mwaka 61 wahandisi wazalendo walikuwa wawili tu. Lakini hadi kufikia mwezi uliopita 2017 nchi yetu imefikisha wahandisi 19,164 waliosajiliwa. Makandarasi walikuwa wawili tu. Leo tuna makandarasi waliosajiliwa 9,350. Hali kadhalika, wakati tunapata uhuru, wastani wa umri wa mtu kuishi ilikuwa miaka 37. Leo hii wastani ni miaka 61. Wakati huo tulikuwa watu kati ya milioni 9 na milioni 10. Leo tuko milioni 52. Unaweza ukazungumza yote, hata kwenye mifugo tulikuwa na ng'ombe ngapi, leo tuna ng'ombe wangapi? Hata Dodoma haikuwa hivi wakati tunapata uhuru. Mifano ni mingi mno, ni vigumu kuitaja yote leo. Maendeleo yamepatikana kwenye maji, kwenye umeme, kwenye ardhi, kwenye utalii, kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, kwenye ulinzi, kwenye usalama, kwenye utamaduni, kwenye biashara, kwenye demokrasia, kwenye madini, kwenye diplomasia za kimataifa, lakini pia maendeleo yamepatikana dhidi ya vita vya rushwa na kadhalika. Itoshe kusema tu, katika kipindi cha miaka 56 ya uhuru wetu tumefanikiwa mengi sana katika nchi yetu. Lakini pia kubwa zaidi, katika kipindi hicho tumeendelea kulinda uhuru wetu, umoja wetu, amani na pamoja na muungano wetu. Hongereni sana Watanzania kwa kufikisha miaka 56.